Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Wanaonihakikishia kwamba eneo hili ni safi na litabaki kuwa salama, mikono juu. Ni maafisa wakusanya kodi. Wanaoumia na mfumo huu wa kodi ni wafanyabiashara, wenye viwanda na baadaye kila mtu, kwa sababu viwanda vikianguka, biashara zikianguka, njaa ni kila mahali.
Mwanasheria wa nchi wewe.
Serikali itakayounda, mkikubali wananchi wa Morogoro, itaweka utaratibu wa kodi ambao utajengwa kwenye msingi unaoitwa haki ya mlipa kodi. A taxpayers Bill of Rights. A taxpayers Bill of Rights. A taxpayers Bill of Rights maana yake ni nini? Nini maana ya huu nguzo ya haki ya mlipa kodi? Kabla hujachukua hela ya mfanyabiashara au ya mwenye kiwanda au ya mwananchi, jiulize, je, haki zake umezilinda? Je, atakuwa na uwezo wa kufanya biashara anayoifanya kesho na kesho kutwa? Je, kwa hicho anachokichukua kama kodi itamwezesha kupanua biashara yake? Tukiwa na mfumo wa aina hiyo, serikali itapata mapato yake ya kodi halali, na wafanyabiashara watakuwa na uwezo wa kupanua biashara zao, wenye viwanda wataweza kuwekeza kupanua viwanda vyao, wananchi watapata ajira, wenye kuuza chakula watapata wateja wa chakula, wakulima wa miwa ambao sasa hivi hawana pa kwenda watapata mahali pa kuuzia miwa yao, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama nilivyosema, TRA ya sasa hivi inaua uchumi. Tupeni mamlaka ili tuweke utaratibu mpya kwa namna ya kutoza na kukusanya kodi. Naona wako wanalinda usalama.
Kweli.
Naomba tunapozungumza habari ya nchi yetu tusisahau kwamba hawa maaskari hawa kwa miaka 5 pamoja na wafanyakazi wengine wa serikali na wa sekta binafsi hawajaongezewa mishahara hata kidogo, kinyume kabisa na sheria za kazi za nchi hii. Naomba niwaahidi askari wangu, wafanyakazi wa umma wa nchi hii na wafanyakazi wa nchi hii kwa ujumla, tukipata dhamana mwezi wa 10 mwaka huu, tutabadilisha huu utaratibu ambao umekuwepo kwa miaka 5 sasa wa kuwaacha wafanyakazi wa nchi yetu bila nyongeza za mishahara ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania zilizopo. Hatuzungumzi kutunga sheria mpya, tunazungumza kutekeleza sheria zilizopo zinazosema wafanyakazi lazima waongezewe mishahara kulingana na ughali wa maisha. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu wa Morogoro, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, Morogoro ni mojawapo ya miji ya kihistoria ya viwanda katika nchi hii.
Sema. Sema.
Ukiachilia Dar es Salaam, Tanga na Mwanza na Arusha, mji uliokuwa unafuata kwa viwanda katika nchi hii ni mji wa Morogoro.
Kweli baba.
Viwanda vya tumbaku, viwanda vya ngozi, viwanda vya sukari na viwanda vingine vingi.
Kweli.
Mji huu ulikuwa ni mji mkubwa wa viwanda. Leo hii viwanda Morogoro, Tanga, Arusha, kila mahali. Uchumi wetu umeanguka kwa sababu sekta ya viwanda iliyokuwa inaajiri maelfu na maelfu na maelfu ya watu wetu imezorota au imeanguka kabisa.